Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na story ambayo siku ya jana bwana iliweza kutokea ya hawa wasanii Killy na Cheed kuweza kuondolewa pale Konde Gang, na story ndo hiko hivyo kwamba bwana hawa wawili wameweza kuondolewa, si wametoka wenyewe bali inavyosemekana ni kuwa wameondolewa pale Konde Gang. So ni labda ni kutokana na biashara, so unajua tena biashara, labda record label haingizi chochote kutoka kwa hawa wasanii wawili. Toka wameanza kufanya nao kazi, labda hakuna faida yoyote ambayo imeingia kwenye record label kupitia hawa watu wawili, so ndio maana wakaamua kuwatoa. So Jembe ni Jembe aliweza kupost hiyo taarifa, yeye kama meneja wa pale Konde Gang akasema bwana ni kuanzia leo tarehe 10 mwezi wa 10 2022 record label ya Konde Gang inatimiza miaka 4, lakini pia tumevunja mkataba wetu kati yetu pamoja na wasanii wawili Killy pamoja na Cheed. So kuanzia leo wapo huru kufanya kazi kwa kushirikiana na mtu au grupu lolote lile ambalo watasema bwana, wacha tuendeleze vipaji hivi, na wakasema kuwa wanaoamini kwamba ni watu wenye weledi na kazi zao, ni watu ambao wana kipaji kikubwa, so maanake wataenda kufanikiwa katika kazi za muziki, lakini wameshindwa kufanikiwa nadhani wakiwa pale Konde Gang, au sio? Yeah, Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram pia na yeye bwana akaweza kuleta ujumbe mzito kweli kweli kuwasindikiza hawa vijana wawili katika safari yao mpya ambayo walianza siku ya jana wakiwa solo artist, manake wakiwa kama wasanii ambao wanajitegemea wenyewe pasipokuwa under record label fulani au under somebody. Hapa Harmonize amekuja na kuandika huu ujumbe, anasema my brother the Cheed, official Cheed and official Killy. Anasema mna kila sababu ya kuwa wasanii wakubwa katika hili taifa, bila shaka njia ni nyeupe kabisa na waaminia sana. So Harmonize bwana, huu ujumbe wake watu wanaona kama ni ujumbe fulani hivi ambao umekaa kinafiki, kwamba kama ni wasanii wakubwa why ameshindwa kuwasaidia na kukuza vipaji vyao na kufanya hayo maajabu katika taifa la Tanzania. Anasema Killy na Cheed my brother, mna sababu kubwa mna kila sababu ya kuwa wasanii wakubwa katika hili taifa, bila shaka njia ni nyeupe kabisa na waaminia sana. Nina imani hamto niangusha. Video mbili zilizopo ndani kwa gharama za management zilizoongozwa na my brothers Traveler. Anasema kwamba zikawe mwanzo wenu mwingine mwema. So hapa manake inavyoonekana ni kwamba kuna video mbili ambazo hawa vijana wameweza kuachiwa. So inawezekana Killy ni moja, Cheed ni moja, ambazo zipo ndani bado hazijatoka. So anasema zile zote zimefanyika kwa gharama za management ya Konde Gang, na anasema kuwa hiyo ni zawadi ambayo kaweza kuachia. Anasema kwamba zikawa mwanzo wenu mwema huko wanakoenda. Akaweka emoji ya kushukuru. Anasema love, love, love brothers. Thanks for beautiful moment Konde Gang for everybody. Anakatagi pale Konde Gang. Anasema Mungu awatangulie, amen inshallah. So huo ni ujumbe ambao Harmonize ameweza kuandika siku ya jana kutokana na tukio ambalo liliweza kufanyika siku ya jana la kuwaondoa hawa wasanii wawili kutoka katika record label ya Konde Music Worldwide, wakaanzishe maisha yao mapya, wakaanzishe mziki wao sehemu nyingine kabisa tofauti na pale Konde Gang. Na wakasema pia Konde Gang kuwa chochote lolote litakalotokea likiwahusisha hawa wasanii wawili, basi record label ya Konde Gang hawahusiani nalo kabisa. Maanake ikitokea wameiba kitu chochote cha mtu au wamefanya chochote kitu basi Konde Gang hawatahusika nacho kabisa. Haya bwana. Sasa hapa komenti za waja zimekuwa ni nyingi. Akaja akasema hawa nao jamani, kila sehemu anatoka, basi waende kundi la waunde kundi lao wawili, wenda watakaa. Kwamba bwana Cheed na Killy. Watu wengine wanasema kuwa wanatamani Hata bora wangebaki pale Kings Music. Lakini kwa kauli ambayo alishawahi kutoa Alikiba alisema hawezi tena kuwapokea kwa namna yoyote ile Killy pamoja na Cheed. Hiyo ni kauli yake ambayo Alikiba alishawahi kuitoa siku za nyuma kuhusiana na hawa wasanii wawili, kwa sababu pale walivyotoka labda hawakutoka katika staili nzuri. Unaona bwana, labda hawakutoka katika staili nzuri. So manake ndo maana sasa Alikiba akasema hatoweza tena kuwapokea hawa wasanii wawili. So haijulikani sasa hivi wataelekea wapi. Yes, sasa hivi wataelekea wapi? Labda watakuwa wasanii ambao wanajitegemea wenyewe, kwa sababu wapo wasanii wanaojitegemea na wanafanya vizuri. Wakina Mario wanafanya vizuri, kina Mabantu wanafanya vizuri pasipokuwa katika record label yoyote. So wapo wasanii wengi kwelikweli ambao wanafanya tu vizuri pasipokuwa katika under record label yoyote. Kina Nandy hao wapo wanafanya vizuri kwelikweli. So haijulikani sasa watafanya nini, wataelekea wapi, lakini watu wengine wanasema ni bora tu wangerudi Kings Music wa kuomba msamaha basi wakaweza kupokelewa kakaa pale. Lakini ndio hivyo, Alikiba anasema hawezi tena kuwapokea. Pia akasema kwamba hawa wasanii sioni Harmonize akifanya nao sana kolabo na promo kubwa zaidi ya Ibra, kwa kimuziki hawana kiki kubwa, bora wafanye solo tu, watajulikana zaidi na zaidi. Kwa sababu kwamba Harmonize ana ukabila mwingi sana, ndio maana pale Konde Gang wa Makonde wote wamejaa, kasoro Jembe ni Jembe pamoja na Kajala Masanja. Anasema hata House Girl ni Makonde pia. Jamani. Mwingine akaja akasema kwamba jamaa wamepoteza muda kama nini yani. Harmonize sasa hivi analea familia ya majani huku wasanii wake wanalalamika njaa. Ni baadhi ya comment za watu ambao wameweza kudondosha. Uona maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.